Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, leo Alhamisi tuko hapa ukumbini ambako ni siku ya kuonana na muonaji, siku ya kuonana na nabii. Kama unavyoona watu wa Mungu wakiwa wanasubiri kwenda kuonana na nabii kwa ajili ya kueleza yale machache ama mengi ambayo walipanga kukutana na muonaji na kuyaeleza hayo yote. Tutazungumza na kila mmoja kueleza ni kwa namna gani ambavyo amefika Huduma ya Ukombozi, lakini pia yale ambayo anatamani Mungu akayafungue na akaonekaniwe na mtu wa Mungu Nabii Rabeli Akioo hii leo Alhamisi. Tuko hapo ukumbini tunapiga hatua kwa mmoja baada ya mwingine kuzungumza naye. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Jessica kutoka Maji ya Chai.
Jessica kutoka Maji ya Chai. Umefika hapa majira ya saa ngapi, Jessica?
Nimefika hapa majira saa 2.
Majira ya saa 2 asubuhi. Namba yako ni namba ngapi?
Namba ya 304.
Namba ya 304. Ni mara yako ya kwanza kuja Ukombozi ama unakujaga kwenye ibada siku za ibada?
Nakujaga siku za ibada.
Jambo gani ambalo Mungu amewahi kukutendea pindi ulipoanza kufika Huduma ya Ukombozi mpaka hivi sasa?
Kusema kweli namshukuru Mungu kwa sababu kuna mabadiliko nayaona kwenye maisha yangu.
Kuna mabadiliko unayoona kwenye maisha yako?
Ndio.
Na unatamani unapokwenda kukutana na muonaji hii leo, jambo gani akalionekanie kwako ambalo limekuwa ligumu kwa muda mrefu?
Natamani Mungu anionekanie tu katika maisha yangu na pia abadilishe maisha yangu.
Abadilishe maisha yako.
Ndio.
Asante sana, hongera.
Asante.
Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, bado tunazungumza na watu wa Mungu kutokea hapa ukumbini ambao wanasubiri kwenda kuonana na muonaji. Kumbuka kwamba kila mmoja amekuja na matatizo yake ambayo anatamani kuyafikisha kwa nabii hii leo siku ya Alhamisi. Hapa niko na dada. Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani kutoka wapi?
Kwa jina naitwa Stella John Kitomari, nimetokea Kilima Moja.
Stella, umetokea Kilima Moja. Umefika hapa saa ngapi leo?
Nimefika hapa saa 1.
Umefika hapa saa 1 asubuhi. Namba yako ni namba ngapi, Stella?
147.
147. Karibu unafikiwa. Umekuwa ukifika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi ama ni mara yako ya kwanza?
Nafikaga.
Unafikaga. Ni jambo gani lipi ambalo Mungu alishawahi kukutendea pindi ulipofika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi?
Ni mengi sana. Ndio.
Moja tu tushirikishe, pengine ambalo lilikuwa ni gumu na ukaona ulivyokuwa unahudhuria katika ibada basi ukaona Mungu ameleta uwepesi katika jambo hilo.
Kwanza kabisa ni katika kibali, pia mguu wangu ulikuwa unaniuma wa kushoto, sasa hivi nimepona kabisa, ni mzima.
Sasa hivi umepona, ni mzima.
Ndio.
Unatamani unapokutana na nabii akuonekanie katika mambo yapi ambayo yamekuwa magumu kwako, na sasa leo unaamini kwamba utakapokutana na jicho la kinabii, utakapokutana na nabii ambaye anatumiwa na Mungu, na matatizo yako yote utakwenda kuyaacha pale?
Amina. Matatizo ambayo nataka kabisa yaishe ni matatizo yani yawe ya kibali yaishe kila na pia nataka Mungu anipe kibali mbele zake na mbele ya wanadamu.
Na mbele ya wanadamu.
Ndio.
Hebu akaribishe watu ambao hawajawahi kufika Huduma ya Ukombozi na unatamani wafike na waje kufunguliwa kama ambavyo leo utafunguliwa unapokutana na nabii.
Nawakaribisha marafiki zangu popote walipo, walioko mikoani pia walioko Arusha.
Nani na nani? Hebu wataje, wanatutazama.
Namkaribisha Upendo akiwa Singisi. Pia namkaribisha baba wa mtoto akiwa Dodoma na wifi yangu akiwa Babati Manyara.
Ndio.